Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Tena ndugu wapenzi, karibuni tena mwaka huu mpya katika kipindi chetu cha kuendelea kujifunza mengi kuhusu imani yetu na hasa mafundisho ya dini. Leo tutaendelea na amri ya 6 hadi ya 10. Basi tuombe tuanze kwa pamoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Mwenyezi, uliyetuumba ili tuweze kukujua, kukupenda na kukutumikia, na mwisho wa maisha haya tuweze kuja kuishi naye mbinguni. Tunakuomba tujalie Roho wako Mtakatifu atuongoze katika mafundisho yetu tunapojikumbusha mapenzi yako ambayo ni amri zako ulizotaka tuzifuate, ili tuweze kuishi maisha yenye utakatifu na tuweze kuyatenda mapenzi yako wakati wote tukiwa hapa duniani. Tunakuomba tunapoanza mafundisho yetu tuweze kuwa pamoja nawe. Tutumie Roho wako Mtakatifu atuongoze na kutufundisha na zaidi ya yote kutukumbusha yote uliyotuagiza tuyafanye katika maisha haya. Nawe mama yetu Bikira Maria, uliye msaada na mwombezi wetu, twakimbilia kwako tukikuomba maombezi yako, uzidi kutuombea kwa mwanao Yesu Kristu tunaposema: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu wapenzi, na waleteeni heri njema za mwaka mpya, kwa kuwa hatukuweza kuendelea na mafundisho tangu mwaka uanze kwa sababu ya shughuli za kikazi, lakini tunaendelea kutoka siku ya leo, na Mungu atujalie tuweze kuendelea pamoja hadi tumalize mafundisho yetu. Kama vile nilivyotangulia kusema ni kwamba siku ya leo tunaangalia amri za Mungu kuanzia ya 6 hadi ya 10. Katika amri za Mungu, amri ya 6 inasema usizini. Na hata katika maandiko matakatifu, Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, Yesu anasema, heri wenye usafi wa moyo, kwani watamwona Mungu. Na Yesu Kristo mwenyewe anataka tuwe na usafi huo wa moyo. Pia anatukumbusha kwamba katika barua ya Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza mstari wa 6, mstari wa 19 kifungu cha 6 kuwa mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani mwako, kwani ulimpokea kutoka kwa Mungu. Basi ndugu wapenzi, tukijua Mungu anaishi ndani yetu, tunaweza kujizuia na vishawishi hivi vyote. Maana ya usafi wa moyo ni kujizuia nafsi, ambako sio rahisi, mbali kunahitaji kujitahidi kwa nguvu. Lazima tumtegemee Mungu kila wakati kwa njia ya sala, kusoma neno lake, kuishi maadili mema, kuwa mfano bora katika jamii na kujibidiisha katika mambo yote yanayomhusu Mungu. Tukijifunza kuutegemea msaada wa Mungu, Tutaweza kugundua ya kwamba usafi wa moyo huleta furaha nyingi rohoni, na furaha hii tutaipata pamoja na amani ya Mwenyezi Mungu kwa kujitahidi kila wakati kwenda maungamo mara kwa mara, na pia kupewa mwongozo na ushauri wa kiroho ambazo hutusaidia kwa kutupatia maarifa na njia mbalimbali za kukabiliana na matatizo yoyote ya aina hizo. Katika amri ya sita inatukataza kuishi maisha yetu bila kumweka mbele Mwenyezi Mungu aliye muumba wetu. Inatukataza kutumia miili yetu kwa kujistarehesha na kujifaidi wenyewe bila kujua kuwa miili yetu ni hekalu za Roho Mtakatifu. Katika amri ya sita tunakatazwa mambo yanayofuata. Jambo la kwanza ni uzinzi. Pili, uasherati. Tatu, kupiga punyeto. Nne, kujizaka. Tano, zinaa maharimu. Sita, ubasha au usenge. Na saba, ambao ni mwisho, pornografia. Katika mambo hayo tuangalie kwa kifupi, kila moja na maana yake. Uzinzi ni kukosa uaminifu katikati ya watu wa ndoa, yaani mume na mke, na kuwa na mahusiano nje ya ndoa, aidha kupitia kwa mwanamume au mwanamke. Na pia uzinzi ni kukubalia kishawishi cha kupotosha ule uaminifu wa ndoa kwa mmoja wa watu wa ndoa kupita kwa mfuto wa mtu wa nje ambaye anakuja kuingia katika familia. Yaani ile yale ambayo tunasema kwa lugha rahisi kuwa na mipango ya kando. Kwa kuwa na tamaa isiyo na mwisho inatusukuma kupotosha uaminifu kwa watu wa ndoa na kuishi maisha ya kidunia bila mpangilio. Na maisha haya yanaweza kuhatarisha kuzambaratika kwa familia, kuleta magonjwa na pia kufunja ndoa. Uasherati. Uasherati ni mahusiano kati ya vijana yanayohusisha tendo la ndoa kati ya vijana ambao bado hawajahitimu wakati wa kuoa au kuolewa. Pia ni kupenda sana mambo ya ngono. Kwa hivyo, kwa wale ambao ni vijana wetu, tunashauriwa tujaribu sana kuishi usafi wa moyo, tukimwomba Mungu atujalie wito unaostahili katika maisha yetu. Kama ni wito wa ndoa, tuupokee kwa heshima na kwa njia inayostahili kupitia kwa sakramenti ya ndoa. Kupiga punyeto, hii ni hali ya kuamsha hisia za kimapenzi kibinafsi na kujitosheleza hiyo hamu ya mapenzi, aidha kwa kutumia kutazama kanda chafu au sanamu chafu, na pia kwa njia ya kujiguzaguza kutumia aidha mikono yako kwa kutumia sabuni, mafuta na vitu kama hivyo, ambazo zinatoa ile hamu ya kujihusisha na mambo ya kindoa. Pia kuna kujizaga ambayo ni hali ya kufanya mapenzi kati ya wanawake wawili kwa njia ya kuguzanisha sehemu zao za siri, ambayo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye muumba wetu, aliyetuumba tangu mwanzo, mwanamume kwa mwanamke mmoja. Pia kuna zinaa maharimu ambayo ni hali ya kujiingiza katika tendo la ndoa au kujamiiana kati ya vijana ambayo hawajafikia wakati wao wa kuoana. Hii pia ni sawa na iko karibu sana na uasherati. Ubasha au usenge ni hali ya kufanya mapenzi kwa watu wa jinsia moja ambayo katika tamaduni zetu pia ni kinyume kabisa cha maadili. Na mwisho tumeweza kuona pornografia ambayo ni hali ya kutizama kanda chafu, picha ambazo husaidia kuamsha hisia za kimapenzi zenye kuonyesha tendo la ndoa au ngono hadharani na huchangia watazamaji kuwa na hisia za kimapenzi, na hivyo kwa msukumo huo wengi hujipata wamekosa kiasi ama self control na kujiingiza kwa mambo yasiyostahili. Tufanye nini ili kujizuia kuvunja amri ya sita? Ili kujizuia na dhambi dhidi ya amri ya sita, ni lazima kwanza tukatae kabisa mawazo na mafikira juu ya uzinzi. Tuwe mbali na watu wenye kutufikiria au kutuwazia mabaya. Tuwe mbali na watu wanaochangia au kutushawishi sisi kuanguka katika dhambi. Tumkimbilie Bikira Maria haraka na kumwomba msaada kwa maombezi yake. Tupokee mara nyingi sakramenti za kitubio na Ekaristi. Kanisa linafundisha kuwa kitendo cha mume na mke walioana kuingiliana kimwili ni safi na takatifu, mbora tu watu hao wawe tayari kuupokea uhai mpya wa binadamu ambaye anaweza kutokana na kitendo hicho. Ili tuweze kujifunza usafi wa moyo tunaweza kutumia njia zifuatazo. Kwanza, kumwomba Mungu, kujitolea kufanya kazi kwa bidii ambazo zinafaidi familia zetu, kupokea sakramenti za kitubio na Ekaristi mara kwa mara, kumpenda Bikira Maria, kuzuia kurusha macho kila pahali na kukataa kutazama mambo yote ya vishawishi, kutoroka na kujitenga na hali ambayo inaweza kututia dhambini. Amri ya saba inasema usiibe. Katika amri ya saba tumekatazwa tusiibe au kuharibu mali ya wengine. Basi tujiulize, wizi ni nini? Wizi ni kumnyang'anya au kunyang'anyana mali ya wenyewe kwa nguvu au kwa kutumia kifumba macho. Pili, wizi ni kukosa kumpa mtu haki yake au kumnyanyaza. Hii mara nyingi inatokea labda katika kubadilishana fedha, aidha na kazi fulani ambayo nimekufanyia, kama vile labda wakati mwingine unasafiri kwa matatu, umepeana 100 ikato nauli pale, badala yake yule manamba anasahau anakupa hela nyingi na unanyamaza, unapotea nazo. Hiyo ni njia moja ya wizi. Pia hata kwa mwajiri kutokupa haki yako Wizi pia unaweza kuwa ni wizi wa kibiashara, ambapo mfanyabiashara huwazidishia wateja bei zaidi ya ile inayotakiwa. Pia wizi ni kuharibu kimadharau mali ya wengine. Pia wizi ni kutoa au kupokea rushwa au hongo. Wizi pia ni kupoteza masaa ya mwajiri kwa kula njaro au kujificha au kutotaka kuchoka kazini, ilhali baada ya kazi unatarajia malipo yako yakiwa yamekamilika. Kwa hivyo, katika amri hii ya 7 tunaomba kufanya kazi kwa bidii ili kujipatia mapato ya kutosha ili tuweze kujikimu na kuwasaidia wengine katika mahitaji yao. Tunaomba pia kutunza na kuhifadhi mali ya umma kama ya kwetu. Tunaomba pia tuwe waaminifu kwetu na kwa Mungu na pia kwa watu wale wengine. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeweza kutimiza vema amri ya 7 ya Mungu. Amri ya 8, usiseme uongo. Katika amri hii tunaomba kupenda kusema ukweli daima na kujikinga na udanganyifu. Katika amri hii ya 8 tumekatazwa kwanza, tusidanganye au kusema uongo, tusishuhudie uongo, tusisengenye, tusimdharau mtu bure, tusimwekelee yeyote tendo ambalo hajalifanya au makosa yasiyo yake. Pia tusifichue siri ya kamati au kiapo cha siri. Mwisho, tusiape kwa uongo dhidi ya chochote kile. Kwa mfano, katika amri hii mara nyingi sisi wanadamu tunazidi kujihurumia sana, kwa kuwa kila wakati tunapoenda mahakamani, hata mtu anapoenda kudanganya, ikiwa we ni Mkristo, tunapewa sharti ya kuapa kutumia neno la Mungu ambayo ni Biblia. Na unasema kweli kabisa, nitasema ukweli, Mungu nisaidie. Na hapo hapo tunajua tunaenda kudanganya. Hivyo basi, katika amri hii ya 8 Mungu anatukataza tusiape kwa uongo dhidi ya chochote kile. Basi, ili tuweze kuitunza na kuilinda amri hii, tunastahili tupende kusema ukweli na kujiadhari na yeyote au msukumo wowote unaotufanya tuifunje amri hii ya 8. Amri ya 9. Katika amri ya 9, Mwenyezi Mungu anatuambia usitamani mwanamke asiye mke wako. Na katika amri hii, tamaa hii ni kuwa na ile tamaa tunayoweza kuita tamaa mbaya, yaani kutoridhika na kile cha kwako ambacho Mungu amekupatia. Mara nyingi labda niseme kwa kifupi kuwa amri hii wengi wameweza kwenda kutubu kama dhambi ambayo labda wametenda mara kwa mara bila kuangalia kikamilifu kama kweli wameshatenda dhambi ile. Kuna tofauti ya kumwona mwanamke akiwa mwema, akiwa anapendeza, akiwa mrembo, na kuna tofauti ya kumtamani. Labda wengi wanafikiria kwa kumwona akiwa mrembo au akupendeza pia umefanya dhambi kwa kuvunja amri ya 9. Hilali inapofikia kusema mtu amemwona mwingine akiwa mrembo zaidi na akapendeza, ndiposa iweze kuwa dhambi, kuna msukumo fulani ambao utakusukuma Hadi uweke malengo fulani. Huyu niliyemwona akiwa mrembo, namtafuta nione vile nitaweza kumpata, nimfanyie tendo hili ama lile. Na kwa njia yote ile unaanza kutafuta ni mbinu gani utakayotumia kumfikia yule mtu. Labda unakimbia kumtafuta umuombe namba ya simu, labda unatumia wengine upate namba yake ya simu, labda unaenda kumngoja mahali kwa njia anayotumia kwenda kwake. Na kwa kufanya hivi, Mama Kanisa anatufundisha, mbora ushaweka hayo malengo, mafikira na hisia zako sikakuwa ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kutaka kumfanya yule mwingine kuwa haidha mke au mume wa kwako, na yeye si mke wako wala mume wako, basi umpate usimpate, mbora yale malengo machafu ulioweka yalikuwa pale, basi hiyo ni dhambi. Kuna haja ya kwenda kuitubu. Lakini kwa kumwona tu akiwa mrembo, akiwa anapendeza, basi hiyo si dhambi, kwa kuwa Mungu ametuumba akatupa na macho ya kuona vitu vizuri vinavyopendeza, vitu ambavyo ni vitakatifu. Kwa kuwa tukiweka amri hii kwa njia hiyo, itamaanisha kila mtu anayemwona mwingine akiwa wa kupendeza, basi anafanya dhambi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi tunashauriwa kujua ya kwamba ili hii kuwe dhambi, tujue kwamba kweli lazima kuwe na huo utaratibu wa kwamba umeona mtu huyu anapendeza, ukamtamani, ukaanza kumpangia mipango ya labda kama unaweza kuwa naye utamfanyia hili ama lile. Mambo haya ndiyo yanachangia kuifanya kuwa dhambi. Tamaa ambayo haina kipimo, isiyo na mipaka, kutamani kila kitu, kutamani kila mtu. Ama ukimwona mtu yeyote tu, mawazo na mafikira yako yanakuwa machafu na mapotofu. Daima unapomwona mwanamke unamwona kama mke wako, kama mpenzi wako. Hiyo ndiyo kufunja amri ya 9. Katika amri hii ya 9 tunakatazwa mafikira mapotofu na tamaa mbaya. Basi tunaombwa kuridhika na kile kilicho chako daima. Amri ya 9, Mungu anataka tuwe watu ambao wanaridhika na kile ambacho anatupatia, watu ambao wana kipaji cha kiasi, self control. Unaweza kujiongoza katika mambo fulani fulani kwa kuangalia na kujua Mungu amenibariki mpaka hapa, Mungu ameniwezesha kufanya hiki mpaka kwa kiwango fulani bila kupita mipaka. Hivyo basi hiyo amri Mungu anatuomba na ama kanisa tuweze kuridhika na kile ambacho ametuzawadia. Amri ya 10 na ndiyo ya mwisho katika amri za Mungu inasema usitamani mali ya mtu mwingine. Amri hizi za 9 na 10 zina uhusiano fulani ambao uko karibu sana, kwa kuwa zinaongea juu ya tamaa, tamaa ambayo imepita kiasi, na badala ya kujibidiisha, unapata mara nyingi tunaweka mawazo yetu yatuongoze badala ya nguvu yetu. Mara nyingi katika amri ya 10 huwa tunaifunja kwa njia ya kutaka kunyang'anya wengine mali yao itupe utajiri kwetu, ama kwa kutumia vibaya mali ya umma na kuifanya kuwa mali yako binafsi bila kujali wale umma ambao walitengewa mali hii wasaidie, wao watafanya nini? Na si eti ni wao tu, wewe ukiwa mmoja wao. Kwa kuwa mara nyingi tunasema ya kwamba kuiba mali ya umma ni upumbavu ambao umepita mipaka, kwa kuwa ni sawasawa na Watu wanaosafiri kutumia merikebu na kufika katikati ya bahari kwa sababu ya chuki na hasira, mmoja anaamua kutoboa shimo ndani ya kile chombo ndio yule adui yake aweze kuzama, bila kujua kwamba atakapokuwa yeye ameshikana kabisa pale, anatia juhudi kutoboa ile meli ili wenzake wazame, wao watamuona, wataruka kwa maji, labda wajiokoe, lakini mwenye kuitoboa anaweza kuwa ndio wa kwanza kuzama na kupotea. Hivyo basi, tunapotumia vibaya mali ya umma, twajiumiza na kujitesa wenyewe bila kujua, tukifikiri kwamba tutaweza kujiendeleza. Kwa kuwa leo nikiiba mali ya umma, watoto wangu na watoto wa watoto wangu watateseka siku zijazo kwa sababu ya makosa yangu, na hivyo basi ni kuweka familia yangu binafsi kwa shida. Hivyo basi kila mtu aridhike na kile ambacho Mungu amemjalia. Katika amri hii, Mama Kanisa anatuomba kuridhika na kile chako, na pia anatukataza kutamani au kuharibu mali ya wengine. Anatuomba kujitafutia mahitaji yetu ya kila siku kwa kutumia jasho letu, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu. Tunaweza kuwa tunafanya kazi kwa bidii lakini pia bila uaminifu. So tufanye kazi kwa bidii na kwa uaminifu kiasi ya kwamba hata ninapodai kupewa ajira yangu kwa kweli nastahili, kwa sababu nimeshafanyia kazi. Lakini kama sijafanya kazi, nikishapokea ile ajira ama ule ujira wangu, nitakuwa namwibia Mungu na mwajiri wangu kwa njia ya kuchukua kile ambacho sijakifanyia kazi. Kuwa na tamaa mbaya, kama kwa mfano saa zingine pale unapofanya kazi unaona kitu kizuri kimewekwa labda pale mahali ambapo hapastahili, na badala ya kuomba ukichukua urudishe mahali kinapostahili, unaamua kukihamisha na kupeleka kwako ukakitumie, kwa kuwa labda umefikiria yule mwajiri hana kazi na kile kifaa. Hiyo tamaa ya kutaka kunyakua vitu vya wengine na kusifanya kuwa za kwako, hiyo tamaa ndio tunakatazwa na Mama Kanisa, na anataka tukiweza kabisa tufanye kazi kwa bidii, tujibidishe, tuweze kupata kile ambacho ni cha kwetu kwa njia ya haki na ukweli na uaminifu. Hivyo basi, ndugu wapenzi, tunapotamatisha kipindi chetu siku ya leo, kumbuka tukianza kusoma amri za Mungu mwaka jana, tulikuwa tunaongea juu ya sakramenti ya kitubio na tukaangalia namna ya kwenda kuzichambua amri za Mungu. Unapoenda kuungama dhambi, tukasema ni vema mtu ataje alichotenda bila kusema nimevunja amri, kwa sababu kufunja amri, mambo hayo yote ambayo tunataja katika kila amri inamaanisha umeyafanya yote kwa jumla jinsi yalivyo. Hivyo basi tukasema amri moja imebeba mambo mengi zaidi, na si vema unapoenda katika kitubio ama kiungamio pale kusema kwamba nimevunja amri. Hivyo basi ni vema zaidi kusema kwamba nimeiba simu ya wenyewe. Ni vema pia kusema nimesengenya kuliko kusema nimevunja amri ya 8. Kwa kuwa unaposema umevunja amri, yale mambo tunaorodhesha katika kila amri inamaanisha umeyatenda kwa ujumla. Hivyo basi tunakuwa waongo mbele ya Mwenyezi Mungu na kanisa lake. Na ndio tuweze kupata msamaha wa haki na kweli. Mama Kanisa anatuomba kuwa waaminifu na kupenda kusema huo ukweli, ndio tupate furaha na amani itokayo kwa Mungu. Basi kufikia hapo inamaanisha kwamba unapoenda kutubu dhambi zako, taja kila amri na kueleza Umeifunja kwa njia gani? Na unaposema nimefanya kosa ama dhambi dhidi ya amri ya saba, ambayo ni kusema nimeiba simu, ni simu umeiba mara moja ama ni mazoea ya maisha umekuwa ukiiba kila siku? Kama umefanya wizi mara ya kwanza, sema ni mara ya kwanza. Kama ni mazoea, nimekuwa nikiiba simu kila wakati. Ndiposa hata yule mchungaji, mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu, padri ajue namna ya kukushauri na kukusaidia na kukupa malipizi ambayo atakusaidia kuacha ile dhambi kabisa. Basi ndugu wapenzi, tunapotamatisha kipindi chetu cha leo, nawatakia heri ya mwaka mpya wenye baraka, muweze kubarikiwa na kuendelea vizuri. Mwenyezi Mungu atukinge na kila aina ya hatari za kimwili na za kiroho, tuishi siku zote kwa wema na sifa zake tunapoendelea kumtumikia. Basi tumalizie kwa maombi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi, twaja mbele zako jioni ya leo tukikushukuru kwa kuwa wewe ni mwema kwetu. Daima unatupenda, hata tunapofanya dhambi unazidi kutufuta kwako na kutuonyesha upendo na msamaha wako. Tutie roho ya kupenda kuacha dhambi. Tutie roho ya kupenda kukufuata daima. Tutie roho ya kuyatafuta mapenzi yako na kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Tunakuomba tunapoendelea kujifunza mapenzi yako kupitia katika amri za kanisa, amri zako tuweze kuyajua na kuyatimiza katika maisha yetu ya kila siku. Baba wa mbinguni, tunapoondoka hapa tunahitaji amani na ulinzi wako. Tunaombea redio yetu izidi kuwa chombo cha kutangaza injili yako kila mahali katika ulimwengu wote. Na mama yetu Bikira Maria zidi kutuombea kwa mwanao. Tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni.